Yes, uhari gani mpenzi mtazamaji wa MccTV? Natumaini ujambo, ni mzima wa afya. Karibu sana katika kipindi chetu kizuri, kipindi cha Kitaani Kuna Nini. Kipindi ambacho nakuwa nami mtangazaji wako Mobilizer TZ na kukuletea yale ambayo yanakuwa yanajiri huko mitaani. Na leo tupo jijini Mbeya katika mtaa wa Shewa, katika kanisa moja la New Testament Christianity ambalo lipo chini ya Prophet Kenneth Chinguku, na leo ana tukio lake kubwa sana la kongamano kongamano ambayo imebeba vitu vingi sana, na sitaki nikwambie ni kitu gani ambacho kimeweza kufanyika siku ya leo, ila watu ambao wapo leo ndo watazungumza yale ambayo yanafanyaje, ambayo yameweza kufanyika siku ya leo. Na hapa yupo dada naye tutamani tusikilize hata yeye mwenyewe anasemaje kuhusiana na swala hili. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi safi. Unaitwa nani?
Naitwa Rosemary.
Rosemary, eh?
Yeah.
Ya, leo nimeona umefurahi sana leo.
Yeah, somo leo lilikuwa zuri sana. Tunamshukuru Mungu, tumefundishwa na Pastor Richard. Somo lilikuwa linahusu utoaji. Ametufundisha kulingana na simu ya kongamano letu kwamba ni msimu wa kuinuliwa. Ametufundisha kwamba hakuna kuinuliwa bila kutoa. Yaani hicho kimekuwa kitu kikubwa kwangu na nimejifunza wapi natakiwa nianzie. Tumetumia ile Yeremia 15 kuanzia mstari wa 19 kwamba kati ya vibovu nilivyo navyo nitoe ili Mungu anipandishe na kuninua katika msimu huu.
Na ili kongamano limeweza kuwa kongamano kubwa sana, na baadhi ya watu walio wengi wameweza kufurahi katika somo ambalo limeweza kufundishwa siku ya leo. Na unawaambia nini watu ambao wanatutazama kupitia MccTV pale?
Anawaambia watazamaji wa MccTV wasiache kuiangalia MccTV, waendelee kuifuatilia kwa sababu kongamano hili liko kwa ajili ya watu wote, ni kwa ajili ya kuinua maisha ya watu. Kwa hiyo kama kuna mahali umekwama, Mungu kupitia kongamano hili ukizidi kutazama hapo hapo kwenye MccTV, Mungu anaweza akakutana nawe kwa sababu uwepo wa Mungu hauna umbali. Hata kama upo Dar es Salaam, upo nje ya Tanzania, lakini kikubwa unamwangalia Mungu kupitia MccTV, Mungu hatakuacha.
Shukrani sana na nashukuru kwa kuweza kutusapoti. Asante sana. Yes, nashukuru bana, mambo ni mengi sana. Na hapa tupo na wageni ambao yes, tuko na wageni ambao nao wametokea Kongo. Hao ni wageni ambao wametokea Kongo na katika kongamano letu la leo, na hapa niko na Blaza naye nataka nipige naye story. Blaza, shalom shalom.
Shalom.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mungu awabariki.
Wewe ni mtu ya Kongo.
Yes, mie natokea Kongo na kuja hapa Tanzania na ni neema ya Mungu inanifikisha hapa.
Ndio. Ndio.
Zamani nawashukuru sana.
Ndio.
Tunafika hapa Tanzania, yani wanatupokea vizuri.
Ndio.
Nasikia furaha pia, naona upako wa Mungu kwenye kazi ya leo.
Ndio.
Hiyo mnaita kama kongamano, kwetu tunaita seminaire mu français.
Yeah.
Oui, tellement presence ya Mungu, presence ya Mungu naiona kwa sababu malevo ya Mungu inatumika sehemu hapa, tunaiona na inafungua vitu vinene kumaisha, inatufundisha mambo mengi, na sauti ya Mungu iko hapa inanisaidia na kudumu katika imani, sababu wa vijana wengi wanadhani kumtumikia Mungu ni kuwa kama wa baba akikomala. So inanifundisha mambo mengi kumtumikia Mungu na kumtumainia, hata nikiwa kijana sana atanitumikisha kabisa.
Yes, nimefurahi umeweza kuzungumza vizuri sana na shukuru sana, nashukuru, asante sana.
Funza Kiswahili, yes.
Asante sana. Na kabla hujaondoka mwambie mtazamaji unaitwa nani?
Kwa jina naita Freedom, natokea Kongo. So hapa Tanzania tuko kwa mission ambayo Mungu alitutuma, tutaenda tena Kenya, baadaye tutarudia tena ili tushiriki pamoja na ninyi. Asante.
Yes, nashukuru sana. Asante. Mtazamaji, mambo mengi yameweza kufanyika siku ya leo, na hapa tupo na dada naye bwana. Huyu ametokea Kongo. Huyu naye ametokea Kongo kwenye kongamano letu la siku ya leo. Karibu, karibu, karibu. Njoo, njoo, njoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We ni mtu ya Kongo.
Tuko muntu wa Kongo.
Unaitwa nani?
Minaita Rus.
Unaitwa Rusi. Karibu sana jijini Mbeya sasa, Mbeya Tanzania.
Asante sana. Tunashukuru.
Ndio.
Tunamshukuru Mungu.
Na katika kongamano la leo nimeona umeweza kufurahi kwa mapokezi ya Tanzania. Unawaambiaje watu wanaotutazama kupitia MccTV?
Minabambia Mungu ni Mungu mkubwa wa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Anafanya mambo majabu mkubwa.
Ndio.
Tunamshukuru, tunamnanyua paske anastahili.
Ndio. Eti. Shukrani sana, nafurahi. Bana, huyu ni mmoja wa watu waliotoka Kongo, ni mgeni wetu katika kongamano la siku ya leo. Amekuja kushiriki kongamano hapa New Testament Christianity ambalo lipo chini ya Prophet Kenneth Chinguku. Asante sana, asante sana. Karibu tena.
Asante, tunashukuru
Ndio. Au na jambo la kuambia watu wa Kongo wanaotutazama?
wantu wa Kongo. Ninashukuru.
Asante, asante. Asante. Yes, mambo ni mengi na hapa yupo mama naye tusikie. Naye mama yupo hapa naye tusikie anasemaje. Mama, shalom shalom.
Shalom, shalom.
Mama, habari ya uzima?
Nzuri kabisa.
Wewe ni mmoja wa watu ambao nimeona umefurahi sana katika kongamano la siku ya leo.
Amina.
Na unawaambiaje watu ambao hawajafika siku ya leo na wanatamani kufika hata kesho, maana ni mwisho Jumapili eh? Unawaambiaje?
Nawaambia karibuni sana, kongamano ni la baraka, la ushindi. Kongamano bado linaendelea. Karibuni sana, tunawapenda, karibu, baraka zimejaa. Kongamano la kuinuliwa, la ushindi. Amina.
Wanatamani kujua hapa ni wapi?
Hapa ni NTC. Hapa ni shule ya msingi ya Ivumwe.
Aha, Ivumwe huko Shewa.
Viwanja vya shule ya msingi Ivumwe Shewa.
Okay.
Amen.
Asante sana mama.
Amina.
Nashukuru basi.
Amina.
Haya, asante. Yes, mtazamaji, nadhani hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wameweza kuyazungumza hapa kutokana na kongamano la siku ya leo. Bana, kipindi chetu kilikuwa ni Kitaani Kuna Nini, naitwa Mobilizer TZ kwenye kipindi hichi. Tukutane tena katika vigongo vingine vijavyo. Bye bye.